Lakini naitumie pia nafasi hii, kama ambavyo unafahamu, siku ya Jumapili iliyopita tarehe 10 Mungu alifanya jambo kubwa katika maisha yetu, hasa sisi watatu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imempendeza Mungu, uongozi mzima wa kanisa la Mahanaim pamoja na sisi wachungaji tunataka kusimama mbele za Bwana na mbele za watakatifu ili kumtolea Mungu shukrani kwa yale Mungu aliyoyatenda. Ninaomba nitumie nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu Consolata Ngimbwa, Mama Consolata Ngimbwa, Mama Elizabeth Shabaha, kwa niaba ya viongozi wengine, na hata kama viongozi wengine wapo, karibuni, kuanzia viongozi wa ngazi ya juu wote, wachungaji wenzangu Elvis pamoja na Kelvin na mimi mwenyewe, lakini pia amen, amen. Kama itapendeza, sisi wachungaji wake zetu kama wapo, naamini mtakuwepo, mje mtutie moyo ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kwaya, ninaomba tafadhali tusindikize kwa wimbo mzuri tunapokuwa tunasogea hapa mbele.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata
Wajumbe wote wa bodi, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote wa bodi wa kanisa la Mahanaim, tafadhali karibuni. Karibuni Mzee Samuel Katule, Mzee Ngimbwa, Mama Valeria Kilimbe, nani mwingine nitakuwa nimemsahau, Ana Komba mama, na mwingine yote ambaye labda nitakuwa nimemsahau. Karibu baba. Asante mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Napenda niwasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa niaba yangu na niaba ya uongozi wa kanisa kiongozwa na mzee wetu Mzee Ngimbwa pamoja na sisi sote mahali hapa. Jumapili iliyopita tulikuwa na sherehe kubwa ya kuweka wakfu wachungaji, ambapo Mungu alikuwa katikati yetu na sisi tukamshukuru Mungu sana kwa jambo lile. Haikuwa rahisi sana kulitekeleza, lakini kwa neema na mkono wake Yesu Kristo jambo hili lilifanyika kwa utukufu mwingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuliona ni vema sana tuweze kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya mbele yenu nyinyi watoto wa Mungu, washirika wa kanisa hili, tukiwa na sisi pamoja kumwambia Mungu kwamba ni asante kwa lile Mungu ambalo amelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hayo, naomba nimpe katibu Mama Ngimbwa wa kanisa aweze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Labda ningempa mwenyekiti kwanza azungumze, wazungumze viongozi wa bodi, alafu sisi tutazungumza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Asante sana. Mimi leo sina mengi. Nitakuja kuongea siku Shukuru sana kwa kitendo kilichofanyika wiki iliyopita. Napenda kushukuru viongozi wote ambao walifanikisha hicho kitendo. Kweli ilikuwa ni kitendo kizuri cha kufurahisha na kilikuwa na fanaka. Nasema asante sana na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mjumbe wa bodi, tunashukuru sana kwa kitendo au shughuli ya kuweka wakfu mapasta wetu Jumapili iliyopita. Tunashukuru wote kanisa kwa ushirikiano wenu, na tunaomba radhi kwa mahali popote ambapo tulijikwaa kama viongozi, mtusamehe sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimesikia kiti kilichosema. Kama kiti hakina cha kusema, tunasubiri kiti kiseme. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesimama kama wajumbe wa bodi, tunapenda kuwashukuru na tuna furaha kwa wachungaji wetu kuwekewa wakfu, kwa sababu tunasema hii ni hatua moja, tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmechoka kanisa? Hebu punga mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sema amen. Haleluya. Amen. Mimi binafsi pamoja na watumishi wa Mungu wenzangu pamoja na mke wangu pia, tunamshukuru Mungu kipekee sana kwa ibada njema ya Jumapili. Tumevuka mahali, tumevuka mahali. Maanake hata kwenye huduma ambazo Mungu ametupa tunaenda mbali zaidi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na bahati mbaya au bahati nzuri, mtumishi ni bahati mbaya, yule mtumishi hayupo, lakini salamu hizi mama amfikishie. Tunamshukuru sana kwa kazi njema aliyoifanya Jumapili. Imeacha alama kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu alishuka katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Samahani niongeze neno moja. Jumapili wakati unawekewa mafuta hapa, nguvu ya Mungu iliposhuka haikuwa rahisi kabisa. Mimi niliona nimeenda chini, nilimtukuza Roho Mtakatifu. Rafiki yangu mmoja akanipigia simu, Pastor, na wewe una mapepo au? Nikamwambia hujui tulichokipokea, hujui kilichoingia. Akasema hapana mchungaji, tulizoea wewe unatuangusha kila siku, imekuwaje? Nikajua huyo hajamjua Roho Mtakatifu bado. Amen. Hajamjua nani? Lakini ile nguvu ipo ndani yetu. Mungu ameachilia nguvu kubwa sana. Yote kwa yote, pia nipende kushukuru kamati. Kamati ilifanya vizuri sana. Kuna ambaye hakuwepo Jumapili, hebu nyosha mkono ambaye hakuwepo. Usije kawa tunaongea kitu ambacho hukifahamu. Aha. Bwana, hapo kulikuwa kuna msosi Jumapili. Ukiacha yale mambo ya rohoni, kuna watu walijipinda Jumapili. Ulishakula kitimoto afu haina mafuta afu yani acha. Natamani jambo lifanyike tena. Sisi tunamsimika nani lakini lifanyike tena. Aha. Tutakuja kuwasimika viongozi wa kanisa Tugonge tena vile vitu. Anyway, kamati, Mungu awabariki sana. Tunashukuru kazi yenu ilikuwa njema. Mungu awabariki sana. Mimi naongea, nimwachie pastor naye aseme neno kidogo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunayo furaha kubwa sana kwa ajili yenu pia. Tunayo furaha kubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu pia na vile ambavyo Mungu aliwatumia nyinyi kuwa furaha kwenye maisha yetu. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alifanya kuwa yenye furaha ya hichi kitu kilichopendezwa na yeye. Amen. Nashukuru sana Mimi na familia yangu na rafiki zangu kwa ajili ya kile ambacho Mungu alikiachilia siku ya Jumapili. Lakini pia tuwashukuru wale waandaaji, wanakamati na wale ambao washauri na waliofanya bidii kwa jambo hilo ili liweze kutimia. Tunasema tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo kila kaka yetu Klaus na wale wengine ambao walishiriki kwenye uongozi huo wa kamati. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nadhani wachungaji hawajakisema. Tunashukuru sana wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli wamama mmetubariki. Amina. Wamama wa kanisa kwa kweli mlikuwa turu siku ile, mmefanya kitu kikubwa sana. Mungu awabariki. Na asante pia kwa ajili ya zawadi. Kwa kweli zile zawadi mliziona zilivyokuwa nzito. Haleluya. Zilikuwa zawadi za ukweli. Zilifungwa hapa, tumefungua kule nyumbani. Kwa kweli Mungu awabariki sana wakina mama, muendelee na moyo huo huo katika jina la Yesu. Amen.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuweka hapa hii siku ya leo. Tuko katika sehemu sahihi na wakati sahihi. Labda nianze na moja ambalo sio la hapa. Leo ni miaka 3 inatimia tangu rais wetu Mheshimiwa Magufuli alipumzika. Kwangu sio siku rahisi sana. Naomba tu unisaidie, kila mtu kwa nafasi yake, tumuombee yule mama na watoto. Asante. Baada ya kuwa nimesema hivyo, napenda pia nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya mapasta watatu hao Mungu alitupa. Ilikuwa ni neema ya pekee kwa kweli. Pia kwangu mimi ilikuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu mnapokuwa kwenye kanisa na makanisa yote kuna procedure. Hata utaangalia Wakatoliki wana mapadri wao, kila mtu ana watumishi wake, lakini huwa kuna utaratibu kwamba mtu anakuwa na zile qualifications zinazotakiwa kwa sababu ya kufanya ile kazi. Hata inakuwa inaleta confidence hata kwa wale wanaohudumiwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hawa mapasta. Naomba tuwe pamoja kwenye hili, tumshukuru Mungu sana kwa sababu yao. Ndugu zangu, naomba labda tunyoshe mikono kwa watu ambao mliliona hili kwamba ni jambo jema na ni jambo jema kwa kuwa na mapasta ambao wameshabarikiwa. Hebu naomba tunyoshe mikono. Asanteni sana. Hili jambo halikuwa rahisi kama ambavyo tumeliona, tumefanya siku hiyo imekwenda, lilikuwa na ugumu wake. Unajua kila kitu kizuri kinapotaka kutokea, shetani na yeye huwa amesimama. Kwa hiyo kazi kama kazi haikuwa rahisi sana, na naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa. Naomba nimshukuru sana mwanangu Cloud. Naomba usimame wakuone. Clouds alifanya kitu kikubwa sana. In fact, mimi siku imefika, nadhani ilikuwa ni Wednesday. Sofia, unakumbuka nilikwambia mwanangu naumwa, nimelala, naomba uniache tu. Nilichoka. Nilichoka. Mimi wasio mwepesi sana wa kuchoka, lakini ilifika mahali nikasema ngoja nipumzike, niondoke kwenye mzunguko wa maneno ili nisije nikamkosea Mungu katika hali ambayo sio ya kawaida. Friday, Clouds wakiwa na Mama Komba, Sofia mwenyewe na Mama Katule walinipigia simu moja tu ambayo ilinipa faraja. Na washukuruni sana. Mama Katule, nakushukuru sana wanyina wangu. Mama Komba, nakushukuru sana. Sofia, nakushukuru sana. Walinipigia simu moja tu ambayo ilinitia faraja sana.
Na tukaweza hata kufanya haya tuliyoyaweza kuyafanya kwa bidii kabisa, kwa bidii kabisa. Kwa hiyo mimi naomba jamani, tuwashukuru sana, hasa Klaus tumshukuru sana. Siku hizi mnasemaje, tumpe maua yake? Basi tumpe maua yake. Kwa kweli what he did, he did as a gentleman. He did as a gentleman. Unajua kuna wale ambao ni real fighters. He is a fighter. Mimi naomba niwaambie tu, sio kwamba nataka kumsifia au nataka sifaje, hapana. Lakini tu nataka niwaambie kwamba he is a blessed man. I'm not a prophet. I'm not either a pastor or an apostle. Lakini Klaus, Mungu atakubariki. Ambacho Mungu anakwenda kukupa huko mbele, you will come and say, utakuja kutestify kwenye madhabahu hii. Kitu ulichokifanya kilikuwa kikubwa sana. Ulifanya hiyo siku hawa mapasta wakapata ambacho sisi wote kitakwenda kutubariki. Kwa sababu sasa hivi tuna confidence, tuna mapasta ambao yaani kuna joto jamani. Yaani kuna mapasta ambao wako blessed. Jingine ambalo nitaka tu niliweke vizuri. Nathaniel mwanangu, ulifanya kitu cha ajabu sana. Unajua hawa watoto walikwenda kumpokea Apostle kutoka kule barabarani na ile gari yake na hao vijana wake. Mimi najua kuna siku moja kuna mtu atakuwa mkuu wa majeshi. Wameenda kumpokea na ile gari yake, however kwamba gari haikuwa sio kubwa sana ya kutisha, lakini wamempokea, wamemsindikiza, wamekuja naye hapa. He felt so good, he felt wanted. Unajua kwenye maisha huwa ni vitu vidogo tu. Mimi mwenyewe nilipopata habari hiyo nililia, nikasema huyu Nathaniel aliwazaje hicho kitu? Nimekaa hapa naongea na mapasta wangu, nilikuwa nawaangalia kila wakitoka wako na mtu yuko nyuma anawalinda, anawasindikiza. Unajua ni vitu vidogo, tunaweza tukaviona ni vidogo sana, lakini katika maisha ya binadamu ni vikubwa sana. Ni vikubwa sana. Mungu akubariki sana pamoja na wenzako. Sana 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 sana. Na naomba nimshukuru kila mtu aliyeshiriki. Naomba nishukuru sana kwa michango yenu. Na washukuruni sana. Mungu ambariki kila mtu pale alipotoa. Kila alipotoa. Mungu ambariki kila mtu, ambariki pale alipotoa. Na ule moyo wa kuja hata kukaa kusubiri hicho kitu kikafanyika. Ile ibada ilikuwa ndefu kiasi kwamba mtu angeweza akaondoka akaenda nyumbani kwake kupumzika, lakini wote tulikuwa hapa. Napenda niwashukuru sana kwa hilo Bwana. Jamani, asanteni sana. Alafu ndugu zangu, mimi pia nataka ni clarify kitu kimoja. Jamani, senior pastor hatujampata. Mpo hapo? Hatujampata senior pastor. Mkirudia ile clip ambayo yale mafundisho ya mtumishi Molel yanajieleza kabisa. Naomba tu kila mtu arudie ile clip vizuri. Yale mafundisho yake yanajieleza kabisa. Hatujapata senior pastor. Hawa board members wana kazi kubwa bado. Na sisi kama kanisa bado tuna kazi kubwa ya kuomba ili Mungu aweze akatupatia huyo mtu. Hicho kitu cha senior pastor, ndugu zangu, sio kitu cha overnight. Sio kitu cha overnight. Jamani, angalieni kule tulikopita, angalieni njia tuliyokwenda, angalieni mapito tuliyoyapita. Yeah. We need to be sober wakati tunafanya hiki kitu. Unajua kuna usemo unaosema ukiumwa na nyoka hata majani yakitikisika unaogopa. Mimi mwenzenu majani yakitikisika sasa hivi naogopa. Kwa sababu ya experience ambayo tulipata kutoka kule nyuma. Haikuwa experience nzuri sana. Kwa hiyo kitu hicho kinapofanyika, tunaomba tuwaombee hawa wazee. Watakapokuwa wanafanya hiyo decision, Mungu afanye hiyo decision pamoja na wao, ambapo najua kwamba watu wengi hapa kanisani watashirikishwa. At least tufanye kitu ambacho tusije tukakaa tukaregret, tusije tukakaa tukalalamika. Tuwapeni hawa vijana muda wafanye kazi. Kiongozi huwa anaonekana tu. Ingawaje Molel alikwenda further akasema mtu anaweza akawa, inawezekana asiwe mmoja wao, lakini tuwapeni muda, tusiwe Magotini. Hiki ni kitu cha kukiombea Mungu. Jamani ndugu zangu, mimi ni kiongozi tu. Calling yangu haiko kwenye upasta kabisa. Calling yangu haiko kwenye upasta kabisa. And I've never dreamed of that. Mimi nina vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu, najua ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikae hapa tunajiconfuse. Nimepata simu nyingi sana naulizwa, naambiwa wewe ndio senior pastor. No. Naomba nirudie kwa bidii kabisa. No. Na mtu mwingine akija kukuambia mwambie hapana. Mimi calling yangu sio senior, sio pastor. Calling yangu nyingine tofauti kabisa. Calling yangu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tu jamani, tuwasaidie mapasta tuliokuwa nao. Tuendelee kuwaombea. Tukae nao karibu watusaidie. Hawa watu sasa hivi sio wale wa tangu wa kutokea hiyo tarehe 9 kurudi nyuma. They are very different. Na sisi wenyewe kweli tukiwa very serious tutapata kutoka kwao. Leo hapa ametueleza kwamba dhambi sio kwamba lazima ufanye kitu kikubwa, dhambi ndogo ndogo ndio zinatufanya tusipate. Even complaining. Unajua hapa tuna tatizo sana la kucomplain. Na yenyewe hiyo ni dhambi kubwa sana. Jamani, hiyo weakness ni kubwa sana. Complaining is not good. Hata nyumbani kwako ukikaa kweli, ukiamka kila siku unalalamika, unalalamika. Si hata baba utamchosha ndani. Akiamka asubuhi itabidi aondoke saa 11 ili akwepe malalamiko yako. Hapo unaanza kusema mume wangu huwa anaondoka usiku saa 11. Kwa hiyo hata huyo Mungu tutakuwa tunamfukuza sisi wenyewe. Tunafukuza kupokea sisi wenyewe kwa sababu ya kucomplain. Jamani, tupunguze kucomplain. Kikubwa tupendane. Na watu waomba tupendane. Jamani, tupendane, and we have to appreciate each other. Ndio maisha yanapokwenda. To appreciate each other. Mimi baada ya kusema hayo jamani, naomba tena niwaambie nashukuru sana kwa kilichotokea siku ya Jumapili, na naendelea kukushukuru baba yangu Klaus. Mungu akubariki sana. Kama nilivyosema, I'm not a prophet. I'm not even an apostle or even a pastor. Lakini utapanda kwenye hii madhabahu, you will tell them a big story. Sofia na wenzako wote mliokuwa kwenye kamati, asanteni sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mmemsikia mama kanisa, mmemsikia mama. Mimi najua kitu kimoja, kuna maneno yalikuwa labda yanapita kulia kushoto, nadhani mama ameyaweka sawa, si ndio jamani? Kila mtu nadhani ameelewa. Mama sio mchungaji kiongozi, si ndio? Bado tuna nafasi ya kumpata mchungaji kiongozi. Tumemsubiri mchungaji kiongozi toka baba ameondoka mwaka jana mwezi wa 5. Nadhani mwezi wa 5 mwaka huu atakuwa anatimiza mwaka. Kwa neema ya Mungu, kama atakuwa Mungu ametujalia, basi tutapata mchungaji kiongozi wakati huo. Lakini kama neema ya Mungu haijaja, basi tutaendelea kuomba, si ndio watakatifu? Lakini wakati huo hawa wachungaji watatu waliochaguliwa wataendelea kufanya kazi ya Mungu, wataendelea kuwa makuhani, wataendelea kusimama kama wachungaji wetu mpaka hapo tutakapopata mchungaji kiongozi. Amina. Mama na nafasi alipakwa mafuta kama nani? Kama nani? Kama nani? Kiongozi wa kanisa, si ndio? Mama si ndio katibu wetu wa kanisa? Siku zote amekuwa hivyo na alikuwa anafanya hivyo. Amina. Na mimi si nilipakwa kidogo kama nani? Kama mwalimu nikifundisha, si ndio jamani? Huwa nasimama hapa nawasha moto kidogo kidogo kidogo, tunapata kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hilo alilolisema mama ndivyo lilivyo na limewekwa vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba bado tuna nafasi ya kumuomba Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Hatuwezi kumpata overnight kwa sababu yeye atakuwa ndio kiongozi mkuu, si ndio? Kwa nawaomba ndugu zangu washirika wa Mungu, washirika wenzangu, watu wa Mungu, tuendelee kuliombea hilo. Na kama alivyosema mama, bodi ipo hapa, watafanya kazi yao tukishirikiana na sisi wote kwa ajili ya kumpata mchungaji kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kuwa attentive kusikia. Basi Mungu awabariki sana. Amina. Tumchapie Yesu makofi kwa haya.
Basi naomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Tumesimama mbele zenu, mbele za Mungu, tunayo sadaka ambapo itakwenda kutolewa hapa madhabahu. Naomba mtu wa sadaka kikapu tusogee. Baba, katika jina la Yesu, kwa neema ya kuwa kuhani wa zamu ya leo, ninaibariki sadaka hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kama mtu atapenda kutusindikiza kwa ajili ya hii sadaka ya shukurani, pia tunamkaribisha. Kama unasikia kusindikiza sadaka hii ya shukurani, basi tunakukaribisha. Tunaomba kikapu.
Kama unayo sadaka kusindikiza shukrani hii, karibu.
You are Yahweh,
Kwa mtu yoyote,
Alpha and Omega.
karibu. Hii ni shukrani yetu mbele za Mungu Yehova.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Everybody say, you are Yahweh.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi, nazibariki na kuzitakasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Kwaya, asanteni, Mungu awabariki sana. Tunapoelekea mwishoni, naomba nitoe nafasi hii kwa mama yetu Elizabeth Chibai. Karibu, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Nimesimama hapa tena kulikumbusha kanisa. Nakumbuka wiki kama mbili tatu zilizopita tulitangaza juu ya kuwa na shule ya Biblia, Bible Study. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema shule hii itakuwa inafanyika kila Jumanne kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Lakini imekuwa bahati mbaya kwamba kwa kweli hakuna mshirika anayekuja kwenye hiyo shule. Walianza kuja washirika watatu, wakapungua wakaja wawili, si ndio mwalimu? Sasa hivi juzi hakuna kabisa mtu aliyetokea. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaandaa vitu hivi vizuri kwa ajili ya kujijenga. Bwana asifiwe. Biblia inasemaje? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Hilo neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yetu, ndipo tunapoweza kusimama, kushinda, tukapambana na hata Mungu akakutana na sisi. Lakini sasa kama kanisa linaandaa darasa halafu hakuna mtu anayeonekana, kwa kweli niliona sio kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliambiwa nini? Kitabu cha Torati hiki kisiondoke machoni pako, tafakari habari zake usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka kufanikiwa, unataka mambo mazuri katika maisha yako, lakini hutaki kuja kujifunza. Mtu wa Mungu, hutaweza kukua. Muda tunaokuwa nao hapa kwenye ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa hazitoshelezi wewe kula na kunywa mezani pa Bwana. Na ndio maana tumeona vema kanisa liandae kabisa Bible study. Hallelujah. Basi mimi nikuombe tu mtu wa Mungu, Usikose Jumanne. Na ndio maana nikasema nisimame kabisa nilitoe tangazo hilo kipekee. Ninaomba, ninajua una kazi nyingi, una biashara, una mambo mengi, lakini hebu tumia huo muda. Kuna kitu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio bora sana kama mimi na Mwalimu Yusufu pale, lakini Mungu ameweka neema katika maisha yetu, katika kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakuomba mtu wa Mungu, karibu sana Jumanne saa 11 mpaka saa 12. Tunaheshimu sana muda. Bwana asifiwe. Kwa kusema hayo, ni hilo tu nilitaka niliweke vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.
Amina. Naomba usimame tuahirishe ibada yetu. Naomba usimame katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muda huu ni muda ambao umekwenda, lakini tumefika hatima ya ibada hii ya leo. Baba, asante kwa neema yako, kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu, kwa ajili ya kushinda dhambi. Baba, tunapoondoka hapa, tuondoke na neema yako, tuondoke na baraka zako. Malaika zako watakatifu sawasawa na neno lako watutangulie njiani. Hakuna hata mmoja wetu atakayejikwaa njiani. Kila mmoja kapu la kukandia unga wake halitapungukia. Afya yake ikawe afya tele. Baraka kwenye kila atakachokifanya. Imeandikwa, atabarikiwa mjini, atabarikiwa shambani. Kwa kila utakalolikwenda kulifanya, neema ya Mungu ije juu yako. Na achilia neema ya Mungu iende pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, nenda na amani ya Kristo. Ninaomba wale viongozi tuweze kuonana pale